Kubwa sana siku ya leo kwa kuwa Mungu ametubariki kutukusanya mahali kama hapa. Amen. Mimi pia ni mmoja wa watu wanaopenda kujifunza kila wakati. Amen. Kwa kupitia kambi lenu akina mama, naona ni fursa kwangu pia kuwepo kwangu mahali hapa. Amen. Nijitambulishe majina yangu, naitwa mchungaji Hamza Kavenuke, nipo pale Kinyanambo A, lakini pia ni askofu wa jimbo letu la Mufindi Kaskazini, na vile vile ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste wilaya yetu ya Mufindi, tunaita CPCT. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwenye jamii huko nje tumeokoka, lakini tunawasaidia na watu wengine huko nje wasiookoka. Amen. Nipo kwenye taasisi moja ya sekondari ya Mdabulo kama mwenyekiti wa bodi mwaka wa 5, lakini pia nilipewa barua na mkuu wa wilaya mwaka jana, ni mjumbe wa kamati ya mahakama wilaya yetu ya Mufindi. Amen. Bwana asifiwe tena. Kama na amani sema amen. Nimeokoka, nampenda sana Yesu. Yesu alinitoa kwenye imani ya Uislamu. Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri sana. Nakumbuka yale maombi ambayo Yesu aliniombea, alikuombea na wewe kwenye Yohana ile sura ya 17. Anamwambia Mungu, siombi kwa ajili ya hawa wanafunzi kina Petro tu, na wale watakaolisikia neno lako baadaye wawe na umoja. Amen. Kama mimi na wewe Mungu tulivyo moja, ni maneno ya Yesu. Kwa Yesu aliniombea mimi miaka mingi iliyopita, Yesu alikuombea wewe miaka mingi iliyopita. Amen. Kwa hiyo nimeokoka, nampenda Yesu na ni mume pia wa mke mmoja. Amen. Amen. Naomba basi aje nimsalimishe nafasi na yeye, pengine sitamsalimisha tena, basi nimsalimishe. Bwana apewe. Siri ya mafanikio ya Yoshua. Siri ya mafanikio ya Yoshua. Bwana apewe sifa. Siri ya mafanikio ya Yoshua. Tunaona watu wengi katika Biblia walifanikiwa sana, lakini kule kufanikiwa kwao kulitokana na siri fulani fulani ambazo zimejificha ndani mwake, ambazo zinapaswa sisi pia, kwa kuwa tunahitaji mafanikio. Amen. Tunahitaji mafanikio, basi tuweze kufahamu hizo siri. Bwana apewe sifa. Wengi waliofanikiwa katika Biblia walikuwa ni watu ambao wana siri zao maalum katika kufanikiwa kwao. Sasa leo tutamuona mtumishi wa Mungu Yoshua, na nimesema kichwa cha ujumbe, siri ya mafanikio ya Yoshua. Amen. Haleluya. Tufungue kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ule wa 8 pekee. Mstari ule wa 8 pekee. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 pekee. Jitie nguvu, kuna baridi lakini jitie nguvu, atakubariki zaidi na zaidi. Amen. Hebu mshike mkono rafiki yako, mwambie jitie nguvu mwanamke. Mwambie Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Muulize unaamini kubarikiwa lakini? Aya, nami nakuombea ubarikiwe katika jina la Yesu. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Tusomee mtumishi wa Bwana. Biblia inasema ni katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote
upate kuangalia sawasawa na maneno yote
yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
kisha ndipo utakapostawi sana,
kisha ndipo utakapostawi sana. Amen. Amen, watumishi wa Bwana. Kuna mafanikio kama 7 hivi. Amen. Kuna mafanikio 7 ambayo Yoshua alifanikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mafanikio 7 ya Yoshua yalitokana na kusoma neno la Mungu na kulitafakari na kulitendea kazi. Mafanikio 7 ya Yoshua yalitokana na kulisoma neno la Mungu na kulitafakari na kulitendea kazi.
Na mafanikio aliyofanikiwa yapo mafanikio kama saba. Na haya yote saba aliyofanikiwa ni kwa sababu tu kulisoma neno, kulitafakari neno na kulitendea kazi neno. Bwana pewe sifa sana. Hii siri ni siri kubwa sana ambayo tunapaswa kama watoto wa Mungu tuweze kuifahamu hii siri. Sababu watu wengi ukisema kuna kufundishwa neno la Mungu au ukisema kuna kujisomea neno la Mungu na kuomba, hawachukulii umuhimu, wakidhani ni jambo la kawaida tu, lakini kumbe limebeba baraka kubwa sana katika maisha yetu. Hili jambo limebeba baraka kubwa sana katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kulisoma neno la Mungu, kulitafakari, kulitendea kazi. Amen. Amen. Sasa basi tuone haya maeneo saba ambayo Yoshua alifanikiwa. Hayo maeneo saba ambayo Yoshua alifanikiwa. Eneo la kwanza, eneo la kiroho. Bwana apewe sifa. Kutokana na kusoma neno la Mungu, kulitafakari, haleluya, na kulitendea kazi, Yoshua alifanikiwa katika eneo la kiroho. Alifanikiwa katika eneo la kiroho. Amen. Tusome kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 14. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 14. Hebu tusomee mtumishi wa Mungu, tuone maneno ya Bwana yanatuambia nini hapo.
12, 14.
Sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 14.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi, simama katika bonde la Ayaloni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatilizia juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima.
Ndiyo.
Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana
Hata ikawa yeye Bwana
kuisikia sauti ya binadamu,
kuisikia sauti ya binadamu.
kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli.
Amen. Bwana apewe sifa sana. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa mtumishi wa Mungu Yoshua ambaye aliyapata kutokana na kulisoma neno, kulitafakari na kulifanyia kazi neno la Bwana. Amen. Tunafahamu sote kisa hiki katika Biblia kinachoonyesha wakati Yoshua anatoa msaada wa kuwasaidia vita wa Gibeoni. Bwana apewe sifa. Wagibeoni wale ambao halikuwa taifa halisi la Israeli, isipokuwa waliunda ujamaa na taifa la Israeli kwa njia za ajabu sana. Kisa hiki unakijua na wewe. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sasa ilipojisalimisha, wamejisalimisha, tunaona kwamba wanaungana na taifa la Israeli, na badala yake mataifa mengine yanakuwa na hila juu ya hawa Gibeoni kwamba wamewasaliti. Wangeungana ili kusudi walitokomeze taifa la Mungu ili la Israeli. Sasa kwa nini Wagibeoni wameungana na Waisraeli? Kwa wanajipanga wawapige Wagibeoni. Kumbe Wagibeoni walijua Israeli wana nguvu. Amen. Wakaenda wakapiga ngolo, wakasema mtusaidie, mtusaidie. Wanamwambia Yoshua. Yoshua ndipo alipochukua jukumu la kupanga majeshi yake na kupiga ile vita. Haleluya. Na Bwana alikuwa pamoja na Yoshua. Amen. Vita tunaambiwa ipigwa siku hiyo, na wale mataifa mengine matano wakawa wanaangamia kwa hali sio ya kawaida. Bwana yupo upande wa Israeli. Haleluya. Yupo upande wa Israeli na Gibeoni. Tupo pamoja, upendo wa Bwana. Sasa ilipokuwa jua linaanza kuzama, tunaona Yoshua anasema kwamba jua simama. Amen. Na jua likasimama. Haleluya. Na Biblia imesema haikuwapo siku yoyote katika vizazi vilivyopita Hata vitabu vikuja baadaye, Bwana kuitikia sauti ya binadamu kwa namna hii kama alivyofanya kwa mtumishi wa Mungu Yoshua. Jua lilisimama. Bwana asifiwe sana. Hebu mpe Yesu makofi. Jua lilisimama. Ndipo hapo unaanza kujua kwamba kumbe tunapokuwa tumefanikiwa kiroho tunaweza tukaomba mambo ambayo sio ya kawaida. Leo watu wengi waombaji wanaweza kuwa wanaomba kwa kusimamia labda muujiza ambao pengine unafanana na mtu fulani aliyotendewa. Bwana apewe sifa. Kwamba niombe Mungu afanye kama alivyofanya kwa fulani. Niombe Mungu hiki kwa sababu hiki Mungu anafanya kwa sababu aliwahi kufanya kwa fulani. Kumbe unaweza kuomba kitu ambacho Mungu hajawahi kufanya kwa mwingine yoyote, lakini kwako atafanya. Kwako atafanya. Ukifanikiwa kiroho mwanamke, Bwana atafanya kwako mambo makubwa ambayo kwa wanawake wengine hajawahi kufanya. Haleluya. Haleluya. Naongea na mwanamke mmoja hapa wa imani. Ukisimama vizuri kiroho, Bwana atafanya jambo ambalo hakuwahi kufanya kwa wanawake wengine wowote. Utaomba hata jambo gumu, Mungu atafanya. Kwa Yoshua naomba Bwana anasimamisha jua. Haleluya. Kufanikiwa kiroho jamani kuzuri sana. Lakini hatuwezi kufanikiwa kama hatutachukua muda wa kulisoma neno la Mungu. Amen. Kulitafakari na kulitendea kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa eneo la kiroho Yoshua alifanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akafanikiwa kiroho, maana yake kuwa na kibali mbele za Mungu. Kufanikiwa kiroho ni kuwa na kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Kama vile Mungu alivyokuwa kipindi fulani anaongea na Haruni na Miriam juu ya Musa kwamba Musa ni mtumishi wa tofauti. Musa ni mtumishi wa tofauti. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8, kuona Miriam na Haruni walipomnenea vibaya nani? Musa. Amen. Kwa ajili ya mwanamke Mkushi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyemuoa, kwa ajili ya mwanamke Mkushi aliyemuoa. Kwamba eti hivi Mungu alimfunulia kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusimame kidogo mtujinyoshe. Samahani wanawake. Simama jinyoshe, mmekaa muda mrefu. Jinyoshe, sema jinyoshe vizuri. Jinyoshe, jinyoshe. Wigolole. Jinyoshe vizuri. Amen. Basi tunaweza tukakaa. Tunaweza tukakaa kama umejinyosha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Haruni na Miriam wanamnenea vibaya Musa kwa ajili ya mwanamke Mkushi aliyemuoa. Amen. Anasema hivi Bwana alimfunulia kweli. Sasa kwa sababu Musa alipata kibali machoni pa Bwana, tunaona hasira ya Mungu ilikuwa juu ya Haruni na nani? Na Miriam. Mpaka Miriam anakuwa mwenye ukoma. Amen. Amen, watumishi wa Bwana. Na Mungu anazungumza pale, anasema mtumishi wangu Musa, mimi huyu nitakuwa naongea naye ana kwa ana. Yaani Musa alikuwa hawezi kulala usingizi, alafu Mungu aongee naye kwa ndoto. Tu pamoja watumishi wa Mungu. Tu pamoja watumishi wa Bwana. Mungu alikuwa anaongea na Musa kwa sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Sivyo tu, kuna wakati fulani Musa alitamani angemuona Bwana. Mungu akasema, halo, kuniona kabisa kabisa hivi haiwezekani. Isipokuwa hebu basi angalau unione tu kisogo. Amen. Mungu akamchukua Musa, asa Mungu sasa ajiandae, nataka unione, nitapita hapo. Akamchukua Musa akamficha katika tundu fulani la mwamba. Amen. Mwamba uliopasuka akamficha. Na Mungu akachukua kiganja chake akaficha macho ya nani? Ya Musa asimuone. Bwana apewe sifa. Alipokwisha kupita ndipo Musa akaona kisogo cha nani? Cha Mungu. Hawa ni watu waliopata kibali mbele za Bwana. Wanawake, nani anahitaji kibali mbele za Mungu? Watu wa Mungu, nani anahitaji kibali mbele za Mungu? Na mimi nakuombea kwa jina la Bwana, uwe na kibali mwanamke wa Injili. Uwe na kibali mbele za Bwana. Kukaa kwako leo mpaka Ijumaa kutaongeza kibali kikubwa mbele za Mungu. Kukaa kwako leo mpaka Ijumaa na tafakari neno la Bwana kutaongeza kibali chako kikubwa mbele za Mungu. Ndio maana mafundisho yanapopita hapa uwe makini mno. Wanaotembea tembea nje, wacha tembee tembee nje. Amen. Wewe fuatilia kila neno, lisidondoke chini neno lolote. Kama alivyofanya mtumishi wa Mungu Samueli.
Asema hakuacha neno lolote lidondoke chini kama alivyofanya Mariamu. Haleluya. Kama na amani sema amen. Kama na amani sema amen. Lisidondoke neno lolote chini, yote yachukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona kwa kweli eneo hili la kiroho Yoshua alifanikiwa sana, lakini tegemea kule kusoma neno la Mungu, kulitafakari na kulitendea kazi. Amen. Amen. Na kusoma kitabu cha Kutoka pale tunaona Musa pia. Musa naye pia aliomba neno gumu, lakini kwa kuwa alikuwa na kibali kwa Mungu, Mungu alitenda hata hilo. Mungu alitenda hata hilo. Amen. Kitabu cha Kutoka 33:11 mpaka 23 ndio hilo nimelizungumzia wakati naomba amuone Mungu. Amina. Kwa kufanikiwa kiroho ni kupata kibali mbele za Bwana kwa hali zote. Usipambane na mtu mwenye kibali kwa Mungu. Amina. Amina. Kwa mwanamke utakapokuwa umefanikiwa kiroho unakuwa na kibali. Na kama na kibali wewe sio wa kawaida. Amen. Wewe sio wa kawaida. Watakulaani lakini laana haitakupata. Biblia imesema laana sio na sababu haitampiga mtu. Watakutakia mabaya hayatakukuta. Bwana atakutenga na mabaya yote. Amen, wapendwa wa Bwana. Watakudharau lakini ipo siku Bwana atakuheshimisha. Bwana atakuheshimisha. Haleluya, haleluya. Siri ipo hapa tulipokaa kwenye kambi hili, kulisoma neno, kulitafakari na kulitendea kazi. Hebu niseme point ya pili katika mambo ambayo Yoshua alifanikiwa kwa sababu ya kulisoma neno la Mungu. Amen. Maana tumeona kitabu cha Yoshua 1 asema kitabu cha Torati kisiondoke kwako, si ndio? Tafakari maneno yangu msiku na nini, ndipo utakavyostawi sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka kustawi? Na mimi nakuombea ustawi, mwanamke wa Injili, mwanamke wa Injili wa jimbo la Mufindi Kaskazini, nakuombea ustawi katika jina la Yesu. Bwana akupe ustawi katika jina la Yesu. Bwana akupe ustawi katika jina la Yesu. Tena ustawi wewe zaidi ya dini zingine. Ustawi wewe zaidi ya dini zingine. Katika jina la Yesu Bwana akupe ustawi. Twende tuone point ya pili. Yoshua alifanikiwa katika eneo la uchumi. Amen. Yoshua alifanikiwa katika eneo la uchumi. Hebu tusome kitabu cha Yoshua sura ya 19 mstari wa 49 na wa 50. Kuna aya kama tatu pale. Hebu msomaji tusomee kitabu hicho. Yoshua sura ya 19 mstari wa 49. Amen.
Basi wakamaliza hiyo kazi yao ya kuigawanya nchi iwe urithi kwa kuandama mipaka yake. Kisha wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao,
Wana wa Israeli wakampa Yoshua mwana wa Nuni urithi katikati yao.
sawasawa na ile amri ya Bwana. Wakampa mji aliyoutaka,
Wakampa mji Yoshua aliotaka.
maana ni Timnathi Sera katika nchi ya vilima vya Efraimu, naye akaujenga huo mji na kukaa humo.
Ndio akaujenga huo mji na kukaa humo. Manake nini? Yoshua alipewa eneo na kujenga mji, sio nyumba moja au mbili. Alijenga mji. Amen. Amen wanawake. Sio kama tunawasiliana hapa. Kama tunawasiliana nipigie mkono. Mtumishi wa Mungu Yoshua kwa sababu ya kusoma neno, kulitafakari na kutendea kazi. Haleluya. Jambo la pili alilofanikiwa, nimesema eneo la uchumi. Tunaona Yoshua alipewa eneo la kujenga mji, sio nyumba moja au mbili. Alijenga mji, ulikuwa na mlima, alikuwa na mlima wake. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Amen. Amen watumishi wa Bwana. Kwa lugha nyingine kumiliki mji, yani alikuwa na apartment nyingi za kukodisha na kadhalika. Hata sisi tukisoma neno na kulitafakari na kutenda tutapata mafanikio hayo hayo pia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua Biblia hii ina majibu. Hii Biblia ina majibu kuhusiana na afya yako. Nahubiri tena, hii Biblia ina majibu kuhusiana na afya yako.
Hii Biblia ina majibu kuhusiana na afya yako. Hii Biblia ina majibu kuhusiana na uchumi wako. Yaani hii Biblia ina baraka zote. Imebeba baraka zote, ni maalum kwa ajili ya wewe mwanamke wa Injili wa Mufindi Kaskazini na kwingine kokote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa siri zimo humu. Amen. Kwa hiyo hata sisi, hata wewe mwanamke wa Injili, utakapokuwa unafanya bidii katika eneo hili, Mungu atakutokea. Mungu atakutembelea. Utakuwa sio wa kawaida. Wapo wanawake wengi ambao Mungu atawabariki. Watafungua masupermarket sio muda mrefu. Watakuwa mbali tu. Wapo wengine watakuwa wakulima wakubwa. Amen. Wapo hapa, Mungu atawainua kwa jina la Yesu. Wapo hapa, Mungu atawainua kwa jina la Yesu. Na watakuwa waaminifu kwa Mungu. Hawatajaribiwa na mafanikio. Niliongea juzi kanisani kwangu, nasema kwamba ifike mahala kama Mungu amekufanikisha kwamba tajiri, na Mungu atambue kwamba ni tajiri. Amen. Kwamba kama mtu tajiri alafu Mungu ajui kama kuna huyu ni tajiri, ni kazi bure. Tupo pamoja wapendwa wa Bwana. Tumoja wapendwa wa Bwana. Kwa Bwana atakutajirisha mpaka Mungu atajua wewe kweli ni tajiri. Kwa sababu hata kanisani utatoa sadaka nzuri. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana pewe sifa sana. Hutazaa mapoza wala hata kuwepo aliyetasa hapa. Hata kuwepo aliyetasa hapa. Wala mwenye kuzaa mapoza. Hata kuwepo mwanamke anaisha anatembea na pepo. Anatembea na kajini usiku kanamtumikisha. Hata kuwepo mwanamke wa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana wewe utaitwa ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Kizazi kilichokombolewa na Bwana. Haleluya. Siri zimo humu. Siri zimo humu. Amen. Kwa unaona Yoshua mafanikio yale yote, Israeli wanaamua tu Bwana, sasa wewe Yoshua tukupe mji. Amen. Najenga apartment mengi. Mji wa Yoshua. Kama vile ambavyo iliitwa mahali pengine mji wa Daudi. Wanawake watanunua viwanja vikubwa hapa kwa jina la Yesu. Hata kama mume wako labda kwa bahati mbaya kiroho kimekaa kushoto, kupitia wewe mwanamke ukikaa vizuri. Unajua wanawake mna nguvu ya ushawishi. Mna habari hiyo? Mna habari hiyo? Wangapi wanaojiamini hivyo? Wangapi wanaojiamini hivyo? Wanawake mna nguvu ya ushawishi. Nikawa naangalia majuzi juzi hapa, naanza kukuta kuna vita fulani, anakosa heshima yule anaitwa Baraka kama sio sahihi. Badala yake sifa zinaenda kwa nani? Kwa Debora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanawake mnaweza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine mhitaji kwanza kulia tu umekaa, anasema mafanikio yako yatapitia kwa mume wako. Sio hivyo tu. Bwana anaweza kuleta mafanikio kupitia kwako mwanamke. Cha msingi ujitambue wewe ni nani. Who are you? Hebu mwambie mwenzio who are you? Mwambie mwenzio who are you? Hebu ongea na kihehe kidogo. Sema na kihehe kidogo. Sema who are you? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni jitu la Mungu. Haleluya. Jamani, inafika mahala wanajiamini watu wa mataifa. Tena wengine hawajaokoka kuliko watu waliookoka. Mungu atusaidie sana. Mmemwona mama yetu Samia anavyoongoza nje? Wangapi wamemwona? Hana maneno mengi, sio? Ukizingua na kuzingua tu. Anasema anacheza na kalamu, sio? Si ndio? Bwana apewe sifa tena. Wanawake mnaweza, amina. Wanawake mnaweza, amina. Wanawake mnaweza, amina. Na sisi wanaume tumekubali, amen. Kwa sababu tumefuatilia tukakuta na kwenye Biblia wapo wanawake wengi waliokuwa washindi, waliokuwa hatari. Amen. Sasa basi tunaona eneo hili la pili alifanikiwa Yoshua. Alifanikiwa Yoshua. Amen. Haleluya. Alifanikiwa mtumishi wa Mungu Yoshua eneo hili la pili. Hebu soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafikiri nisimulie tu 28 mstari wa kwanza na kuendelea. Utakuta Biblia inazungumzia pale. Anasema, soma mtumishi wa Mungu, soma chap chap kidogo kwa sababu 28 mstari wa kwanza mpaka 13 na Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
28.
Hebu soma hapo.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
Ongeza sauti mwanamke wa Injili.
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ehe. Ndio.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini.
Hebu sikilieni hapo. Utakaposikia sauti ya Bwana, shika kitabu cha Torati, amen, kukisoma na kukiangalia na kutenda sawa sawa, hasa mtabarikiwa mjini. Mwambie mwenzi utabarikiwa mjini.
Utabarikiwa mjini.
Ehe.
Utabarikiwa mashambani.
Utabarikiwa mashambani, yani kijijini. Sawa eh?
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Nilimuona Mungu. Hebu tulia kidogo, weka pause kidogo. Mama Bishop Mwagiki. Nilimuona Mungu wakati pia nakaa kijijini tu. Niliamini maneno ya Bwana, nasema Bwana anaweza kutubadilisha popote. Kabisa. Mungu tulimuona anatubariki. Ilifika kipindi huyu mama yenu, huyu mama mke wangu tulihamia mjini. Aliacha maduka matatu, alifunga maduka matatu. Hivi tunaelewana vizuri?
Amen.
Tufika mahali tukasema tunaamini baraka za Mungu hapa. Wakati tunaanza maisha tuna nyumba ya nyasi, vyumba vitatu. Mwaka 1999 tarehe 23 mwezi wa 12 ndio harusi yetu ya kwanza. Amen. Amen mama wao. Bwana pewe sifa sana. Sasa ndio harusi yetu, tunaanza maisha nyumba ya nyasi. Imesilibwa vizuri udongo ule wa mabondeni ule. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hapo hata hela ya simenti haipo, si ndio? Tukaanza maisha. Tukaenda kumtafuta Bwana. Lakini tunasema Mungu anaweza kutubadilisha. Haleluya. Bwana alitubadilisha, acha mchezo. Na sisi ndio tulikuwa wa kwanza kujenga nyumba ya msauzi kijijini. Yaani kijiji kizima kilikuwa kimefungwa. Amen. Tukaja tukajenga sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Hatujakaa sawa, tukajenga nyumba ya pili sehemu moja panaitwa Junction ya Mdabulo ya kupangisha, tukapangisha na walimu huko milango ya frame. Mlango mmoja kwa mama akasema nitafanyia biashara. Amen. Tukaenda vizuri, Mungu atupatia na magari na magari. Haleluya. Nikamfundisha mmenu gari, akasema ngoja, nikamfundisha. Anza kuzoea gari. Amen. Tukanunua kagari, anapiga kilembe cha kilichopiga kijijini, watu nakuta he. Nasema huyu Sekigulu tu amejulia wapi huyu? Yesu anaondoa ushamba bwana. Yesu anaondoa ushamba wanawake. Bado hamjaelewa. Yesu anaondoa ushamba, nimesema. Yesu anaondoa ushamba. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia imesema nitakubariki mjini na mashambani. Baraka popote utakapokuwepo mtu wa Mungu zitakufuata. Yaani Mungu anaziamuru nenda kwa yule. Haleluya. Haleluya. Na mimi nakuombea Bwana aziamuru zije kwako kwa jina la Yesu. Na wewe unayepokea kwa imani na iwe kwako katika jina la Yesu. Wewe unayepuuzia zirudi nyuma baraka. Wewe unayepokea pokea kwa jina la Yesu, zije kwako baraka na kuombea. Baraka za Bwana zije kwako katika jina la Yesu aliye hai. Sasa unaanza kuona siri hii ya baraka. Amen. Imejificha hapo. Anasema mtakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii na kuangalia kitabu cha Torati. Amen. Mchana na nini? Na usiku na kutenda sawa sawa. Utabarikiwa mjini, vijijini, ambako ndio mashambani, alafu endelea. Ehe.
Utabarikiwa uzao wa nchi yako
Uzao wa nchi yako utabarikiwa.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Uzao wa wanyama wako wa nini?
Wa mifugo.
Wa mifugo. Ngapi wamefuga ng'ombe wa maziwa? Punga mkono. Idadi hii ni chache. Tufuge ng'ombe wa maziwa jamani, eti. Si ndio? Maziwa ni kwa kuwa ni chakula. Bwana apewe sifa. Fike mahali tuwe na ng'ombe wetu tunakamua tunakunywa. Sio kuacha hata tukamulia afu atuuzie. Wewe unakunywa. Si ajabu alikuwa anakamua na mafua siku hiyo. Ha? Sio? Kama tunawasiliana vizuri punga mkono sema amen.
Amen.
Kuna vitu vingine yani unalazimika uwe navyo. Wangapi wanatamani kufuga ng'ombe wa maziwa? Mkafuge kwa jina la Yesu.
Amen.
Utabarikiwa uzao wa wanyama wako. Ehe.
Maongeo ya ng'ombe wako na maongeo ya kondoo zako.
Ng'ombe wako Ehe.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Ndiyo.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Ndiyo.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Hebu mwambie jirani yako, mwambie wewe kama wewe ni adui wangu utapigwa.
Mwambie kama wewe ni adui yangu utapigwa na Bwana. Wengine hawasemi. Bwana asifiwe sana. Aliniambia mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, tena ni kakaangu, amen. Asema neno la Mungu taka ulielewe vizuri, usilipokee kama vile unakunywa maji ama uji, sawa eh? Ama Coca-Cola. Asema litafune kama vile kande. Mnanielewa vizuri wapendwa wa Bwana? Yaani sikilizia ladha yake vizuri. Amen, mpendwa wa Bwana. Kwa Biblia inasema Mungu atafanya adui zako wainukao wapigwe. Kumbe adui huhitaji kuwapiga. Wewe kazana kumcha Mungu. Bwana atashughulika juu ya adui zako. Kazana kumcha Mungu. Kazana kutafuta uso wa Bwana. Bwana atashughulika juu ya adui zako. Ehe.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Ndio.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote.
Naona kumbe baraka inaamuriwa. Wapendwa, baraka inaamuriwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Kanisa la Bwana, baraka inaamuriwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Unaweza kutumia akili zako, nguvu zako hivi, kama umemwacha Bwana hujatulia kwenye utaratibu huu ambao Biblia inatufundisha. Amina. Yaani utakuwa unafanya kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia imesema baraka ya Mungu haina majuto, si ndio? Mwambie mwenzio ngoja Mungu akubariki mwenyewe.
Ngoja Mungu akubariki.
Haleluya. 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 Hebu soma tena.
Na mambo yote utakayotia mkono wako,
Na mambo yote kati ya mkono wako.
naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Ndiyo. Asante. Hebu vingine mtasoma kwa muda wenu. Soma Zaburi 112 mstari wa kwanza na tatu. Zaburi 112 mstari wa kwanza na watatu. Zaburi 112 mstari wa kwanza na ule wa tatu.
Soma 112 1:3.
Ndiyo.
Biblia inasema haleluya, heri yule amchaye Bwana,
Heri yule amchaye Bwana,
apendezwaye sana na maagizo yake.
apendezwaye sana maagizo yake. Wewe unayependezwa na maagizo yatakayotolewa kwenye semina hii, heri wewe. Ehe.
Wazao wake watakuwa hodari duniani,
Wazao wako wewe mwanamke watakuwa hodari duniani.
kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Kizazi cha wenye adili. Oh, sio kama tunawasiliana vizuri hapa.
Amen.
Sio kama tunawasiliana vizuri hapa. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Hebu sema kizazi changu kitabarikiwa kwa jina la Yesu.
Kizazi changu kitabarikiwa.
Sema kizazi changu kitabarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Malizia.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Ameni. Nyumbani kwako mna utajiri na mali, na haki yako yakaa milele. Kwa sababu gani? Kumcha Bwana. Tunamcheje Bwana? Lazima usome neno la Mungu, ulitafakari, litendee kazi. Tuone point ya tatu. Yoshua alifanikiwa katika eneo la afya. Amen. Eneo la afya alifanikiwa. Yoshua 13 mstari wa kwanza peke yake, na Yoshua 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Yoshua 13 mstari wa kwanza tusomee. Yoshua sura ya 13 na mstari ule wa kwanza, na mwingine tutasoma Yoshua 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa.
Tunaona mwenzetu Yoshua alikaa miaka mingi. Bwana apewe sifa. Alikuwa mzee, tena uzee mwema. Amina. Wangapi wanatamani kuwa wana uzee mwema? Mwambie mwenzio usitamani kufa haraka. Mwambie usitamani kufa haraka. Wanawake wa Injili wa Mufindi Kaskazini, mcheni Bwana, mkae miaka mingi mpaka nywele zitakapokuwa kama hii madhabahu inayohubiriwa. Na kitambaa hiki nywele nyeupe, na kwa mzee mama wa hekima tu, vilembe vinakuja. Haleluya. Vilembe vinakuja, vinasema bibi, unasema alafu maneno ya wazee yana nguvu. Mimi marafiki zangu wengi ni wazee, mnanielewa vizuri? Marafiki zangu wengi mimi ni wazee. Kwa nini? Huwa napenda hekima za wazee. Kama na amani punga mkono sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukae miaka mingi ya uzee kama Yoshua. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tena uzee mwema, sio kufa kufa haraka haraka. Amen, watumishi wa Bwana. Tena Mungu akitaka kuchukua anasema kwanza. Sasa alisema na Ezekieli, si ndio? Si ndio wapendwa wa Bwana? Alafu akisema ukiona wewe bado nataka kuendelea kuishi unakata rufaa. Naambia Mungu no, hapana. Bado sijakutumikia. Kama una amani pungia mkono sema amen. Kama una amani pungia mkono sema amen. Huwezi kufa ghafla ghafla tu, mtu wa Mungu, unaamka kukuru tunaenda kuzika. Mungu hajazungumza, haiwezekani. Bwana lazima aseme na wewe. Amen. Haleluya, haleluya. Bwana lazima aseme. Ndio maana kama kuna majaribu Mungu anasema, unaomba, unavuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mazuri Mungu anasema, unamwambia Mungu basi nimeyaona hayo. Bwana timiza kwa njia unazozijua. Timiza Bwana, haleluya. Kuna hatari Mungu anasema, kuna kifo Mungu lazima aseme. Na wewe unakata rufaa, sema Mungu kwa nini? Nakata rufaa kama Yoshua, haleluya. Nani? Anaitwa Ezekiel, haleluya. Anaitwa Ezekiel. Sasa tunaona Yoshua alikuwa na afya nzuri. Biblia inasema alikaa mpaka akiwa mzee. Amen. Alikuwa mzee. Hebu soma Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka 13. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Ehe.
112:1-3.
Naam, nasemaje Biblia?
Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule amchaye Bwana,
apendezwaye sana na maagizo yake.
Apendezwaye sana na maagizo yake haya kwenye Biblia.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Ehe.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Ndiyo.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Amen. Nafikiri tumerudia lile. Bwana Yesu apewe sifa. Soma Yoshua 23:1 mpaka 2. Yoshua sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tutaona neno linasema Mungu amesema neno hili lituponye. Haleluya.
Yoshua 23:1-2. Hata ikawa baada ya siku nyingi Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao.
Sikia, baada ya siku nyingi Bwana alipokwisha kuwapa raha Israeli. Ehe.
Mbele ya adui zao pande zote. Naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi yao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee nami nimeendelea sana katika miaka yangu.
Ndiyo. Basi inatosha, taendelea. Ameendelea sana katika miaka yake. Jamani, huyu mtumishi alifanikiwa, si ndio? Wangapi wanatamani kuishi miaka mingi? Na mimi natamka huo, kama una ugonjwa, huo ugonjwa sio wa kukuua. Huo ugonjwa ni utukufu wa Bwana. Katika jina la Yesu, na nimesema natakuwa. Na nimesema natakuwa. Huo ugonjwa sio wa kukuua. Huo ugonjwa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Maisha yako yataendelea tu, utaishi, hutakufa kabla wakati wako. Haleluya. Katika jina la Yesu iwe kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Acha kuishi na hofu hofu za kufa kufa. Kuna wengine hapa, mwingine ameshatoa na hosia kabisa. Amen. Amen. Wapo watu wana roho ya kufa, wana hofu ya kufa. Hiyo hofu inawasumbua. Mwingine naandika ameshagawanya na mama, sema hiki kitakuwa cha huyu, hiki cha huyu, hiki cha huyu. Kama upo hapa ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kufa. Utaishi. Amen. Point namba 4, katika mambo 7 aliyofanikiwa Yoshua kwa sababu ya kusoma neno na kulitafakari. Point namba 4, alifanikiwa katika eneo la familia. Hebu soma Yoshua 24:15. Na Mungu atusaidie sana, maana leo familia nyingi zina changamoto hasa hasa za watu wa Mungu. Lakini shida wakati mwingine tunaweza kulaumu familia na sisi wenyewe turudi na kujicheki kama tumekaa sawa sawa mbele za Bwana, tumeshika maagizo yake sawa sawa. Amen. Mungu atusaidie sana. Soma Yoshua 24:15.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Ndio.
Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu,
Lakini yeye na watoto wake
tutamtumikia Bwana.
Watamtumikia Bwana. Jamani, mnamwona mtumishi wa Mungu huyu? Hebu muulize mwanamke mwenzio vipi, mwambie watoto wako wanamtumikia Bwana? Wewe muulize tu mwanamke mwenzio.
Muulize, mgeukie, mwambie watoto wako wanamtumikia Bwana. Mwambie kama hawamtumikii Bwana kwa nini? Tunahitaji kurudi. Wakati mwingine sio vema kujihesabia haki. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kujihesabia haki. Unajua zamani kwenye Biblia mambo kama hayaendi, wengine walikuwa wanarudi kwa Mungu. Amina. Amina watumishi wa Bwana. Kama mambo hayaendi wanarudi kwa Mungu. Mungu, mbona mambo hayaendi? Bwana ni wapi? Amen. Na wakati mwingine Mungu aliweza kusema nao kwamba kuna hapa fanyeni marekebisho. Tunaona watu kama vile akina Daudi, Bwana Yesu apewe sifa. Kata amelikomboa sanduku la agano kule Ufilisti. Amen. Na Uza wakati huo amekufa. Daudi anarudi kwa Mungu kuuliza. Bwana anasema hapana, utaratibu wa uchukuaji wa sanduku ni 1 2 3. Tupo pamoja wapendwa wa Bwana. Haleluya. Kama tunaelewa vizuri sema amen. Tupo pamoja wapendwa wa Bwana. Kwa kama mambo hayaendi pia ni kurudi kumuuliza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba hili ni jaribu au Bwana unaniadhibu na nipiga. Amen. Amen. Au ni shetani, kuna roho ya kuonea na jeuri na hila. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu atusaidie sana. Tunaona Yoshua yeye familia yake yote ilikuwa inamcha Bwana. Bwana alisema nitakuokoa wewe na nyumba yako, na hadi pia anasema hivi kwenye Biblia. Nitakuokoa wewe na nani? Na nyumba yako. Amen. Kwa ni muhimu tukae katika neno lake ili tuone matokeo ya hayo. Matokeo kama alivyopata nani? Yoshua. Na hata ukisoma Matendo ya Mitume 16:30 31, usisome, andika tu. Matendo ya Mitume 16:30 31, utaanza kuona yule bwana jela anaokoka yeye na nyumba yake. Amen. Paulo anamwambia ukikubali leo hii utaokoka wewe na nyumba yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Musa akamwambia Farao, hatutawaacha hata watoto wetu wala ukwato wa ng'ombe hapa hatutauacha. Amen. Asema tutaondoka sisi na watoto wetu, tutaondoka Misri. Kuna wakati sisi tunaondoka Misri, watoto wetu tunaacha, tunaondoka Misri, tunaenda Kanaani, watoto wetu tunaacha wapi? Misri. Amina watakatifu wa Bwana. Amina wapendwa wa Mungu. Bwana akusaidie sana. Watoto wako wako wapi? Amen. Watoto wako wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia maeneo kama hayo. Kitabu cha Mwanzo pia 18, 17, 19 utasoma kwa muda wako, utaona habari za mtumishi wa Mungu huyu alifanikiwa katika eneo la familia. Amen. Amen. Kwa hiyo tukisoma neno la Mungu wapendwa na kulitafakari na kulitendea kazi, familia zetu zitafanikiwa. Haleluya. Haleluya. Zitafanikiwa, ni baraka toka familia zetu. Tutaona familia zetu zinamgeukia Bwana pia. Point namba 5, alifanikiwa katika eneo la vita. Alifanikiwa Yoshua katika eneo la vita. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 pekee, na Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 11. Hebu tujikumbushe kidogo, soma andiko hili moja. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasemaje hapo?
Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako
siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yako.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Sitakupungukia.
Sitakupungukia.
Wala sitakuacha.
Wala sitakuacha. Yaani kama Bwana alivyokuwa pamoja na Yoshua, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wanawake Injili wa Mufindi Kaskazini pale watakapokuwa wanatafakari neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa huu ni ujumbe wa Mungu. Eneo la vita alifanikiwa. Kusoma Yoshua ile sura 10 mstari wa kwanza mpaka 11, ni vita ile nimesimulia pia habari ya vita na wale wa Gibeoni, na Yoshua anasimamisha jua. Kwa hiyo hakuna adui aliyemshinda Yoshua. Maadui wote walisalimu amri ya Yoshua. Ona pia kuna falme 105 wanapambana na Yoshua. Wafalme 100 na ngapi? Jamani, haya majaribu si mazito eh? Hebu mwambie mwenzio na adui wangapi? Huyu mtumishi wa Bwana kwa wafalme 105. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui 105. Alafu wewe unalia una adui wawili watatu unalia. Haleluya.
Ingia rohoni, Bwana atakushindia. Hao wachache tu hao. Hao wachache tu, mwanamke wa Injili. Bwana pewe sifa sana. Yoshua adui 100 na ngapi? Na 5, lakini hata hivyo Mungu alimpa kushinda. Mungu alimshindia. Walikuwa wanapambana na Yoshua, lakini wote waliangamizwa na upanga wa Yoshua na upanga wa Bwana. Unaona? Waliangamizwa na upanga wa Yoshua. Sasa na upanga wa Yoshua si zamani kwa vita vya kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Sema upanga wa Bwana, kuna hali Mungu aliingilia kati yeye mwenyewe akampigania ile vita. Amen. Amen. Sasa leo vita vyetu ni vya kiroho. Nilikuwa nasoma linaitwa vita vya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo hatupambani kimwili, tunapambana kiroho. Sasa utaonekana ushindi mkubwa katikati yako ikiwa utaamua kufuta Mungu kama watumishi wa Bwana akina Yoshua. Na kwenye kambi hili Mungu atakuongezea nguvu za kushinda vita yako. Maana utafundishwa mengi. Amen. Kuna nguvu nyingi zinachaji huko kwa watumishi wa Bwana kwa ajili yako. Haleluya tena. Haleluya tena. Ehe. Fahamu kuwa maadui wetu ni wengi kuliko nywele za vichwa vyetu. Lakini Biblia inasema watakuja kwa njia moja na kukimbia kwa njia ngapi? 7. Andika tu Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Andika tu. Na eneo la sita linalokaribia eneo la mwisho nitakalozungumzia. Eneo la sita lifanikiwa katika eneo la huduma. Kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 31. Msomaji utatusomea hapo. Yoshua 24:31. Yoshua alifanikiwa katika eneo la huduma. Mungu atusaidie sana. Hizi kazi za Mungu tulizokabidhiwa zisifie mikononi mwetu. Zisifie mikononi mwetu. Bwana alipokuwa ananiita ni mtumishi tu miaka ile. Nilikuwa nakumbuka wimbo wa mwanamke mmoja tu, Neema Mwaipopo. Anasema, Bwana tunaheshimu sana kazi yako tuliopewa. Tusaidie tuifanye sawa sawa. So wimbo nikiusikiliza nilikuwa najaa Roho Mtakatifu, alafu namuomba Bwana na nena kwa lugha. Amen wapendwa wa Bwana. Amen wapendwa wa Bwana. Tumuombe sana Mungu atusaidie. Kama wewe ni kiongozi wa idara mahali pamoja, si kiongozi wa idara wa ngazi gani, penda kazi ya Mungu siharibikie mkononi mwako. Yaani wewe kwa wakati wako ufanye kwa utukufu wa Mungu ulio mkubwa usio wa kawaida. Sema amen. Sema amen mwanamke wa Injili. Sema amen mwanamke wa Injili. Wangapi tunawasiliana? Nipungie mkono kama tunawasiliana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua mwenzetu alifanikiwa katika eneo la huduma. Yoshua 24:31. Hebu tusomee mtumishi wa Bwana.
Na Israeli wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua.
Unaona, wana wa Israeli wakamtumikia Bwana siku zote za nani? Za Yoshua. Ehe.
Na siku zote za hao wazee walioishi baada ya kufa kwake Yoshua. Hao walioijua kazi yote ya Bwana,
Hao waliojua kazi yote ya Bwana
aliyowatendea Israeli.
aliyowatendea Israeli. Bwana apewe sifa sana. Kwa taifa lote liliokoka na watu wakamtumikia Mungu. Kama ni kanisa, basi alikuwa na kanisa la zaidi ya watu milioni kama 3. Amen. Yoshua alifanikiwa sana katika huduma yake. Haleluya. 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 Wapo watu kama vile akina Bigam, akina Obson walikuwa wanafanikiwa sana katika huduma kwa sababu waliweka neno la Mungu mbele kuliko mawazo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunatumia akili nyingi kuliko kutumia msaada wa Mungu. Akili nyingi na nguvu nyingi. Lakini kuna wakati tunapaswa Mungu atangulie mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili tuone katika maeneo ya huduma tunafanikiwa. Amen. Amen. Bwana tusaidie juu ya kuliweka neno la Mungu ndani yetu. Kitabu cha Zaburi 119, 11, 12 kinazungumzia kwamba jinsi gani kijana anasafisha njia yake kwa kutii akilifuata neno la Bwana. Anasema moyoni mwangu, mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. Amen.
Mstari wa 12 unaeleza mambo makubwa na mazito. Hebu niseme pointi yangu ya mwisho ya mambo saba aliyofanikiwa Yoshua kwa sababu ya kulisoma neno, kulitafakari na kulitenda. Jambo la mwisho na la saba, alifanikiwa katika neno la akili. Alifanikiwa katika neno la akili, ufahamu na maarifa. Amen. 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 Neno la akili, ufahamu na nini? Na maarifa. Hebu tusome kitabu cha Yoshua 11:23. Yoshua 11:23. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 na wa 7. Na Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Hebu tusome hiyo Yoshua 11:23. Biblia inasema nini hapo?
11:3.
Ndiyo.
Basi Yoshua akaitwaa hiyo nchi yote sawasawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Yoshua naye akawapa Israeli kuwa ni urithi wao sawasawa na walivyogawanyika kwa kabila zao. Kisha nchi ikatulia isiwe na vita tena.
Kwa hiyo aliweza kulipanga taifa lote na kuligawia urithi wao bila manunguniko. Mambo ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi kama una amani. Mpigie Yesu makofi kama una amani. Wangapi wanahitaji kufanikiwa katika eneo hili la ufahamu, maarifa? Bwana akufanikishe katika jina la Yesu. Bwana akufanikishe katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mshike mkono rafiki yako, mwambie kwa kufanya hivyo, mwambie wewe si hutakuwa mwanamke wa kawaida. Wewe hutakuwa mwanamke wa kawaida. Wewe hutakuwa mwanamke wa kawaida. Na Mungu akubarikie sana. Amen. Amen wapendwa wa Bwana. Huyu mtu anaweza kulipanga taifa lote na kuligawia urithi wao bila manunguniko, kama nilivyozungumza katika Yoshua hii 11:23. Bwana tusaidie sana. Hebu soma Kumbukumbu la Torati ile 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7.
5:7.
Ndio.
Angalieni, nimewafundisha amri na hukumu.
Nimewafundisha amri na hukumu.
Vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru.
Vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru.
Ili mzitende.
Ili mzitende.
Katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende. Maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Hakika taifa hili kubwa ni watu wenye nini? Hakika taifa hili kubwa ni watu wenye nini? Ni watu wenye hekima na akili. Lakini siri ipo hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siri ipo hapo. Wangapi wanahitaji hekima na akili? Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mungu atakujaza hekima. Tupo pamoja wapendwa wa Bwana. Mungu atakujaza hekima kwa kusoma neno la Mungu, kulitafakari. Utakuwa mtu wa hekima, mtu mnyenyekevu, mtu wa kujishusha. Amen. Kama upo chini ya kiongozi wako utaongozeka. Unajua inapofika wakati mafahamu hivi tuliopita mfindi yetu, si ndio? Si ndio? Yaani mtu ukipungukiwa, yani utaanza kupambana na hata na viongozi wako. Maana umepungukiwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unaanza kupambana na mchungaji kanisani kwako, he. Unaanza kupambana na mama mchungaji. Unafikiri salama, kumbe umepungukiwa. Amen. Amen. Pambana na viongozi wa idara yako kanisani. Sasa ukiwa una hekima ya kimungu, Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe unakuwa ni mtu ambaye yani safi. Amen. Unaongozeka. Amen. Mtu wa utaratibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akutie nguvu. Malizia Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7. Soma mstari huu na wenyewe wa muhimu. Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7.
Sura ya pili
Tunazungumzia kufanikiwa katika eneo la ukiri, ufahamu na maarifa.
Mstari.
Wa 7 anasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Yafahamu sana haya nisemayo, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kumbe kuna akili ambayo huwa anaileta Mungu. Kuna akili ambayo ni ya kawaida, lakini na nyingine Mungu anaivuvia. Bwana apewe sifa. Anaipa akili yako kugundua mambo ambayo wengine wasingegundua. Tupo pamoja wapendwa wa Bwana. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Hebu naomba tusimame mahali tulipo. Jumbe wangu kwa Bwana tusaidie tuwe na ufahamu wa juu na akili ya kutoka kwako kupitia kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo kambi letu linaanza leo, linaendelea mpaka Ijumaa. Tuna siku chache zilizobakia. Na kuombea sana kwa Bwana. Na kuombea sana kwa Bwana. Na kuombea sana kwa Bwana. Kila mwanamke atakayejinyenyekeza na kusikia mafundisho kwa bidii, pasipo kupuuzia, pasipo mazoea. Amen. Bwana akuongezee maarifa makubwa. Na hayo maarifa atakapokuja kwako ndio ustawi wako katika maeneo yote. Kiafya, kiroho, amen, kihuduma, Bwana pewe sifa. Kifamilia na katika ndoa pia. Ndoa zingine mgogoro shida yake kubwa ni hapo tu kwenye neno la Bwana. Amen. Amen, watumishi wa Bwana. Lakini ukikaa vizuri hapo, kila kitu kinaenda kwenda sawa katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji kukuombea. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu nisaidie. Kama ulivyonena na mtumishi wako Yoshua, ukamwagiza kwamba kitabu cha Torati kisiondoke kwake, bali atafakari mchana na usiku, ndipo atakapofanikisha njia yake na ndipo atakapostawi sana. Maagizo haya yananihusu mimi tena. Bwana, nayapokea maagizo haya na ahidi mbele zako kwamba kuanzia leo na siku zote za kambi hili na hata baada ya kutoka kwenye kambi hili, kitabu cha Torati hakitaondoka kwangu. Nitatafakari maneno yako usiku na mchana, ili nifanikishe njia zangu, ili nistawi. Naomba unisaidie, niwezeshe Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Peke yangu siwezi. Nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu. Nasimama kinyume na mkuu wa giza ambaye hupofusha fikra, ili injili yako Yesu ambayo ndiyo nuru isinizukie, na mkataa kwa jina la Yesu Kristo. Toka ewe mkuu wa giza. Hebu wakati mchache kemea kila mkuu wa giza aliyejipanga kuharibu mafundisho, kuharibu fahamu wako, kuharibu maeneo yote. Wapiga vyombo, katibu amehubiri kwa shida, wapiga vyombo huko na kila kitu kikae safi. Hebu piga kila roho kwa jina la Yesu. Kamata kila roho isifanikiwe. Vunja kama mtu wa Mungu, simama kama askari, kama kamanda kwa jina la Yesu. Tunavunja na kuharibu, tunateketeza mipango ya shetani, nguvu za giza, roho chafu, mkuu wa giza, toka katika kambi la Waebrania. Toka, huna mamlaka kwa wanawake hao. Naachilia moto na kila waliotumwa ama agent, na mulika kwa moto wa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto, roho moto upenye uteketeze. Kemea kwa jina la Yesu na haribu moto upenye, moto wa Bwana uteketeze, uteketeze kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu uteketeze, ukaangamize kila utendaji wa ufalme wa giza, ukashindwe katika jina la Yesu, ukashindwe. Tunafunga, maana Bwana umetupa funguo. Atakaye amefunga yatakuwa yamefungwa, atakayefungulia yatakuwa yamefunguliwa katika jina la Yesu. Tunafungulia baraka, tunafungulia nuru, tunafungulia utii, tunafungulia utii katika maisha yetu, tunafungulia unyenyekevu, tunafungulia baraka, tunafungulia neema, tunafungulia ponyaji, tunafungulia miujiza, tunafungulia kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, tenda fadhili zako Juu ya kusanyiko lako, wala usinipungukie. Na waleta watu wako mikononi mwako, wabariki Mungu na kuwatia nguvu. Nami mtumishi wako nafasi ulionipa kama mwangalizi, natamkia baraka kambi hili, natamkia neema kambi hili, natamkia uponyaji wa watu kwa watu wako kupitia kambi hili, uponyaji wa roho na miili yao katika jina la Yesu Kristo. Wabariki Bwana, wabariki Bwana, ponye miili yao, wapatanishe na hali ya hewa katika jina la Yesu. Bariki vyakula vitakavoliwa katika jina la Yesu. Bariki kuanzia wapishi, bariki wahudumu wote, bariki wanawake hao wote, bariki wahubiri wote kwa jina la Yesu Kristo. Kambi tunaliweka mikononi mwako Bwana, ujitukuze. Tunaamini wewe ni mwema, unakwenda kutenda mambo makubwa katika kambi ya Waebrania Mufindi Kaskazini, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Tuseme wote amen. Mpe Yesu makofi. Amen. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa pia na viongozi wa idara hii kufungua kambi hili, natamka rasmi kwamba kambi hili limefunguliwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu awabariki. Amen. Karibu kiongozi. Asante sana.